Zaidi na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu on my own, lakini siwezi, na kutegemea, usiniache kamwe.
Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako.
Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi nakataa, nifiche ndani ya mabawa yako kufika mwisho wa safari.
Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe.
Nitawale sasa na hata milele Bwana, overpower all of me, the way you truly design. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen.
Yebo, yebo.
Yebo, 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 yebo,
Yebo, yebo.
Yebo, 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 yebo,
Ee
Mungu nitumikishe katika faida za mbingu, nisimamie vizuri ufalme wako ndani ya ulimwengu.
Nijaze nguvu, nipambane, udhaifu wangu uondoe. Dharau, mishale ya machungu adui anayonipiga.
Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana.
Hawa
Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi
tunalitaja
hilo jina la Bwana.
Hawa wana
Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana.
Hawa wana
Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana.
Nitawale
Nitawale sasa na hata milele Bwana.
niongoze Oh,
Natamani
ay, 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 ay.
Na mkono wako wenye nguvu, breathe your fresh air Amen, amen.
Ay, ay, ay. Yeah, yeah, yeah.
Yebo, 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 yebo,
Yeah,
yebo, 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 yebo,
Mungu wangu niwezeshe.
Nitawale sasa Na hata milele Bwana.
Baba yangu.
Overpower all of me, the way you truly design. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen.
Ndio, ndio Bwana.
Yebo, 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 yebo,
Yebo, yebo. Yeah, yeah. Yebo, yebo.
Yebo, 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 yebo,
Yebo, yebo. Yeah, yeah. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda Tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba
Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana.
Sana sana.
Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe.
Upendo wako unanitosha.
Kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe.
Haya, haya,
Sitaogopa kamwe.
Bonde la mauti,
Sitaogopa kamwe.
Sitaogopa,
Sitaogopa kamwe.
Kwenye shimo la simba, Katika giza tupu, Ndani ya bahari kuu, Hey, yeah.
Sitaogopa kamwe. Sitaogopa kamwe. Sitaogopa kamwe. Sitaogopa kamwe.
Nitawale, mimi sina nguvu Yeah.
Milele.
Natamani
Mkono wako wenye nguvu, breathe your fresh air into my heart.
Amen. Amen.
Nitawale sasa milele
Sasa na hata mwisho. Natamani breathe, breathe, breathe. Into my heart. Amen, amen, amen. Yebo, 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 yebo. Kitinga wena.
Mimi naitwa Gerard Farahani Malamsha na furahi sana binti wangu Merry Gerard Farahani Malamsha ameniheshimisha pata mwenzake ambao anaenda kuanza maisha na yeye. Mimi kwa kweli nimefurahi sana katika roho yangu pamoja na familia yangu kwa ujumla, tumefurahi sana. Pia namshukuru kaka wangu Christopher Sabas Malamsha, amenisaidia mambo mengi sana. Pia nashukuru wanakamati kwa sababu wameniwezesha mwaga binti wangu vitu vingi mbalimbali wameweza kunisaidia. Pia nawashukuru sana majirani, jumuiya kwa ujumla. Pia namshukuru kakaangu mwingine ambaye anaitwa Fratern Farahani Malamsha. Pia namshukuru kakaangu mwingine anaitwa Gaspar Farahani Malamsha. Pia namshukuru kakaangu mwingine anaitwa Festo Farahani Malamsha. Pia namshukuru Pauli Farahani Malamsha. Pia namshukuru Marki Farahani Malamsha. Pia namshukuru Pauli Farahani Malamsha. Pia namshukuru mdogo wangu George, wadogo zangu wote nawashukuru, dada zangu wote nawashukuru, wakiwa wa mama mkubwa, wa mama mdogo, wa mama wadogo wote nawashukuru kwa ujumla. Pia nisisahau Baltazari Farahani Malamsha, wote kwa ujumla, familia yote ya Farahani nawashukuru wote kwa pamoja, majirani kwa ujumla na wale wote walionishika mkono kwa kunichangia kwa ajili ya kuniwezeshea kwenye sherehe ya binti wangu. Wakwe karibuni sana, mmetoka mbali kutokea Bukoba mkaja mpaka Karatu, nawashukuru sana, karibuni sana ukumbini, mjisikie mko nyumbani. Mnyegere mnyegere waitu maramu akora mno.
Majina yangu naitwa Esther Ephraim Tarimo, ni mama mzazi wa Merry Gerard Malamsha. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha hii siku ya leo, mwaga binti yangu leo Merry. Nilifurahi sana kwa watu walionishika mkono kwenye hili jambo. Na washukuru wa mama, namshukuru mwenyekiti wangu Mama Agoro, pia namshukuru Mrs. Molel makamu wake, namshukuru katibu wangu Mama Ade. Binti yangu Merry, nakupenda sana sana mwanangu, lakini imefika hatua kwamba unahitajika upande mwingine. Sasa mi nachokuambia Merry, huko unakoenda kuna wazazi, kuna mawifi wa baba Yaani kuna majirani, pia kuna wamama kama hawa nilioko nao hapa ambao walioniunga mkono. Uwaheshimu watu Merry, watu ndio kila kitu. Heshima ni kitu cha bure sana. Uwaheshimu watu, ukae kwa heshima na watu. Watu ndio kila kitu. Wapende watu mwanangu. Nakutakia kila la heri, ukaishi maisha mazuri. Mungu akubariki katika ndoa yako, ikawe ya amani na baraka nyingi.
Kwa majina naitwa Merry George Malamsha. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii adhimu ambayo tulikuwa tumeitarajia na pia nilikuwa nimeitarajia katika maisha yangu. Siku hii ya leo ni siku ya kuagwa kwangu kutoka kwa wazazi wangu. Pia nilikuwa namshukuru Mungu kwa mimi kuonekana kwa walio wengi, kwa mwenza wangu mtarajiwa. Niseme asante sana kwa yeye kunichagua kwenye kundi la wengi. Ameniona mimi, namshukuru sana na nampenda sana. Safari ya mimi na mwenza wangu ilianzia katika soko la matunda. Katika soko la matunda ndipo tulipokutana na kijana huyu Mwanza. Soko la matunda Kirumba, Mwanza. Ndipo safari yetu ya mahusiano ilipoanzia. Ndipo aliponiona kwa mara ya kwanza. Muunganiko wangu wa mimi na yeye katika mawasiliano ilipitia kwa shemeji yangu ambaye ni rafiki yake wa karibu sana, anaitwa Patis Patelini. Baada ya kufahamiana kupitia rafiki yake, ndio aliyotuunganisha mimi na yeye. Tukaombana namba, tukapatiana namba, ndo tukaendelea na mawasiliano mpaka leo. Mnaona tupo hapa ni kwa ajili ya rafiki yake. Baada ya kufahamiana mimi na yeye, tulipenda kujuana zaidi, tulikuwa karibu, tulikaa kwa ukaribu, tukafahamiana historia yake, historia yangu, hali yake, hali yangu, kipato chake, kipato changu. Tukaona tunaendana na tunaweza tukajenga familia. Tukakubaliana, tukaamua tuende kwa wazazi kwa ajili ya kuwapa taarifa hii. Kwa kuwa tuliriziana, tukapendana na tulichaguana, ndiyo maana mpaka leo hii tupo hapa na tutaendelea kuwepo. Mwenyezi Mungu naomba atusaidie, atusimamie. Kwa nafasi hii napenda kushukuru wazazi wangu akiwepo baba Mr. George Farahani Malamsha pamoja na mama Esther Ephraim Tarimo. Kwa kweli nawapenda sana, mmenilea katika maadili mazuri mpaka leo sasa nimekuwa na mimi naenda kujitegemea. Naomba baraka zenu ziendelee kuwa upande wangu, muendelee kuniombea siku zote, nikasimame imara kama nyie wazazi wangu mlivyosimama imara mpaka sasa hivi, familia ikutetereka, na mimi naomba nikasimame niwe kama nyie. Ikianza kwa upande wa baba kwa kweli baba ni mkorofi, ukorofi wake pia umetusaidia, ni mkali yani kwa kweli sina cha kumwelezea baba sana, kwa sababu bila yeye kusimama imara na mimi mpaka leo katika malezi yake, sidhani kama leo hii ningekuwa nimesimama hapa mbele yenu bila ukali wake, bila kutuadhibu kwa kutumia fimbo, maneno. Kwa wakati ule unaweza ukasema kwamba baba ananionea au baba hivi au baba hivi, lakini kwa kweli baba ni mchango mkubwa sana mpaka wa mimi kuwa mahali hapa. Malezi yake ndio yamenisaidia mpaka sasa hivi mimi nipo hapa mbele yenu, mnaniona kama Merry. Kwa upande wa mama, mama ni mpole, hana kashikashi nyingi, amenilea katika maadili mazuri mpaka mimi leo hii nipo hapa. Nashukuru, bila yeye sidhani kama ningekuwa hapa nilipofika. Kwa hiyo namshukuru, namshukuru, namshukuru sana na nampenda sana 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 sana. Kwa upande wa wakwe zangu nilikuwa napenda kutoa shukrani Za dhati sana kwa mama mzaa chema ambaye ni Bi Edita Franci kwa kunizalia mume ambaye ni Livini Edison Kasigano. Nakushukuru sana mama na nakupenda sana, na naomba unipokee binti yako katika familia yako na mimi unihesabu kama watoto wako. Asante sana. Napenda pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa baba ambaye anamzaa mume wangu mtarajiwa Livin Edison Kasigano, mzee Edison Kasigano. Nakushukuru sana. Naomba unipokee mimi kama binti yako katika familia yako, na ujue umeongeza mtoto mwingine ambaye ni wa kike ambaye atasimama na kijana wako, na naomba baraka zenu nyie kama wazazi ambaye ni baba na mama, ili ziweze kutuongoza katika familia yetu mpya ambayo tunaenda kuianzisha mimi na mwenzangu. Asanteni sana. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa marafiki wote niliosoma nao kuanzia shule ya msingi, sekondari, chuo. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa kuniunga mkono kwenye jambo hili ambalo leo tunaenda kulihitimisha. Kwa rafiki zangu wote walioko Karatu, napenda kuwakaribisha mkoani Mwanza na mkoani Kagera ambako ndio makazi yangu mapya yatakapokuwa. Nilikuwa pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ambayo imefanikisha jambo hili. Sherehe yangu imefana sana na imependeza sana. Bila nyie sidhani kama mambo haya yangekamilika. Napenda sana niwashukuru sana kwa mwenyekiti wa kamati, makamu wake, katibu, pia na muhasibu, maana bila muhasibu haya mambo yote yasingefanikiwa. Nawashukuruni sana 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 na asanteni sana.